Aise, kama ninavyopenda kuanza ndani ya huu mwezi wa saba kwamba ni mwezi ambao umechangamka sana na Bongo Flava inaenda duniani kwa kweli. Na moja kati ya habari kubwa sana ni juu ya namna ambavyo muziki wa Bongo Flava na wasanii wetu wanazidi kupenya kimataifa mpaka kuleta ama kutengeneza attention kubwa, lakini sintofahamu kubwa sana. Sintofahamu iliyopo ambayo ni kubwa kupita kawaida ni Diamond Platnumz kuwekwa kikaangoni ndani ya nchi ya Tanzania, Ghana, lakini pia na Nigeria, hasa Nigeria. Moja kati ya sababu kubwa ambayo imetengeneza attention hii ama imetengeneza Diamond Platnumz kuwekwa kati ni kutokana na namna ambavyo wimbo wake ambao ameshirikishwa na Jux ulivyopenya zaidi katika anga za kimataifa, lakini pia wimbo wake ambao ni remix unaitwa My Baby kushika namba moja katika nyimbo ambazo zina trend ama zinatafutwa zaidi nchini Nigeria. Sasa wa Nigeria unajua ni watu ambao wana ushirikiano na umoja mkubwa sana, wanatamani wao ndio waende zaidi, wengine wasiende. Lakini kwa bahati mbaya sana nyimbo ya Diamond na Jux imemweka pabaya zaidi Diamond na kukumbushia baadhi ya mambo mengi ambayo amewahi kuyafanya nyuma, huku akiwa na shutuma nzito za kuiba vionjo vya nyimbo za watu, kukopi. Achana na ile ambayo anasema mtu anachukua idea na kupa taarifa, lakini hapa ni kukopi, ndio issue ambayo imekuwa kubwa sana. Sasa amewekwa kikaangoni katika mtandao wa Twitter na peji nyingi za Kinigeria zimetaja jina lake kupita kawaida na wakimsema vibaya sana, wengine wakimsema na dhalilisha taifa la Tanzania na mambo yanayoendana na suala hilo. Sasa hapa ndani napo kumekuwa na mambo tofauti tofauti tangu kauli ya Alikiba ilivyotoka baada ya Wanigeria kuanza kutweet kuhusiana na Diamond Platnumz. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter naye aliandika hivi kwamba tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling it's okay but plagiarism no. Akimaanisha kwamba tunauzalilisha muziki wa Tanzania kwa kufanya wizi. Plagiarism ni ile mtu unachukua kazi ya mtu unaifanya ya kwako, ni uwizi 100% ya kuchukua kazi ya mtu ama kitu cha mtu na ukifanya cha kwako. Moja kati ya sababu ambayo inasababisha wanafunzi wengi sana wanaondolewa chuoni ama wanafelishwa kabisa katika masomo yao wakiwa huko chuoni kutokana na hii kesi za plagiarism. Lakini pia anasema umizeni vichwa. Sampling ni ile kwamba unachukua baadhi ya samples zilizopo kwenye nyimbo fulani na umeappreciate, alafu huyo mtu unampa taarifa kwamba hiyo inaruhusiwa, anasema it's okay, lakini plagiarism no. Hiyo ni kwa mujibu wa Alikiba. Sasa baada ya Alikiba kutweet hivyo, mjadala ukazidi kuwa mkubwa sana. Baadaye bwana Meki Kakola na yeye akaja akachangia kwamba reputation damage and loss of artistic integrity ndio matokeo ya hiyo kitu, kwamba siku zote udanganyifu unavyozidi kuwa mkubwa na umaarufu, lakini pia kupoteza ile uadilifu wa usanii ama uadilifu wa sanaa, hii ndo matokeo yake. Anasema Ali yeye alimjibu Alikiba ile tweet yake, anasema Ali, na kuizuia hiyo kitu ni ngumu sana kwa sasa kwa sababu ya teknolojia na nyie wasanii kupenda hizi trending. So hiyo ni kitu ambacho huyo alikuja kujibu ile tweet ya Alikiba. Sasa baadaye bwana Wakazi na yeye akaja akachangia, akaandika ujumbe mzito sana, Mange ndo usiseme. Sasa kwa kuwa uko na mimi leo hapa nitakujulisha wote na mwisho wa siku nitakuja kupata mawazo yako wewe unasemaje. Mange ndo ameandika mambo mengi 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 mno na akatoa elimu kwa watu ambao wamekuwa wakitetea, ingawa yeye amekuwa akimkaanga zaidi Diamond Platnumz kuliko anavyokaanga nyama jikoni. Kiukweli katika kipindi ambacho naamini Diamond Platnumz hawezi kukisahau ni kipindi hiki ambacho Mange ameamua kutoa majeshi yake yote na kwenda kumkaanga bwana Simba. Amesema hivi kwa Wakazi, amesema Alikiba na Meki Kakola walikuwa wanayajenga huko Twitter. Niseme tu naungana nao kwa 100%. Tuwe wabunifu, tuwe na maono ya mbali, tuwe wa kipekee. Maana ya trending ni kinachotakiwa, anasema kinachowika na kuzungumzika kwa muda huu. Hebu tutamani kuwika na kuzungumzika kwa muda wote. Bob Marley kafa miaka 20. Aya, amesema kafa, anasema kafa mimi bado sijazaliwa, ila hata mtoto niliyempata miaka 20 anamjua Bob Marley kama Wachaga wanavyomuita. Narudia, anasema Bob Marley kafa mimi bado sijazaliwa, ila hata mtoto niliyempata miaka 20 anamjua Bob Marley kama wanavyomuita, kama Bob Mlai kama wanavyomuita Wachaga. Anasema na ndio Unaweza kusample mziki kwa maana kiubunifu, unaweza kurefix na kuremake anasema kiheshima, unaweza pia kuwa inspired, ila kama utaiba basi hutoishi kuzungumzika vizazi na vizazi kwa muziki, labda kwa vinginevyo. Na sisi washabiki tusapoti na kuencourage wasanii wabunifu wanaotoa kazi nzuri. Atan ana wimbo na Otile Brown Confession mkali sana. Sasa hivi tu nimetoka kusikiliza wimbo wa Benson Ataniua, nao ni mkali sana. So young artists, be creative, take your time, do you, be you and be unique. Kwa maana kwamba wale wasanii wachanga mnaokuja, chukueni muda, kuweni wabunifu, kuweni ninyi na endeleeni kuwa na upekee. Anasema nimefurahi kuona hawa watu wawili ambao mimi nawaheshimu kwenye tasnia kuzungumzia hili, maana ningeanza mimi wa damu ya kunguni pangechimbika. Salute official Alikiba na Make Kakola, akaweka the leader Beberu, era inaanza leo. Huyo ni bwana wa kazi tunamfahamu, na amegusia hapo kwamba angeanza yeye pangechimbika. Kule Twitter wanamuita Wajobu, ni moja kati ya jamaa ambao wanakutanaga na criticism nyingi sana Twitter, kwa sababu na yeye ni mtu wa kucriticize kupita kawaida. Sasa aliyefuata kusaga kunguni kabisa kwenye koti la Diamond Platnumz ni mwanadada Mange Kimambi. Yeye aliweka picha tofauti tofauti na videos tofauti tofauti, lakini moja wapo ambayo alimzungumzia Diamond ni hii ambayo anasema aliweka video moja ya Alikiba na Marioo wakiwa wanaimba ngoma yao mpya, lakini ya pili akaweka ya Diamond Platnumz na Jux. Akasema video ya kwanza ni watoto wa kiume waliotahiliwa kwa panga, yaani vidume wanaojua kukaa chini na kuumiza kichwa kuandika nyimbo OG, sababu wana real talent ya muziki. Slaidi ya pili ni wale wanaoforce talent mpaka inabidi wakaibe nyimbo kwa Wanigeria ili wapambane na hao vijana wa slide ya kwanza. Watu wanaoshindanisha hizi nyimbo mbili ni vichaa. Unashindanishaje kazi original kwa maana ya halisi kutoka kwa Mtanzania wa Watanzania waliotumia muda wao na akili zao kuandika nyimbo OG mpaka wanatesa wake zao wa Kikenya na kazi iliyoibiwa kwa Nigeria? Akasema sisi Watanzania tunamwombea msamaha kijana wetu, ni mwizi kweli, ila ni wetu tayari, tutafanyaje? Basi wa Nigeria futeni hizo posti, maana Watanzania wote tunadhalilika kwa upuuzi wa mtu mmoja. Sasa kuna comments nyingi zilipita kwa Mange. Mwingine anasema wanamuita copycat, anasema nakwambia wa Nigeria wanamuita majina yote, tumedhalilika Watanzania. Huyo ni Mange. Wengine anasema Mondi anakopi sana ise mpaka sio poa, ila kitu yeye ana translate kutoka English kuja Kiswahili na anafanya mambo yanaenda. Mwingine akasema hata ukiongea haitosaidia, ngoma ina hit huko worldwide, Shazam namba 9, kila sehemu ukienda watu wana enjoy. Kwa hiyo umpunguzii chochote na tu enjoy tu hiyo talent yao inawapeleka wapi? Sisi tunataka hit songs. Hata hao wa Nigeria wenyewe akina Burna Boy wana copy sembuse Chibu, tupishe, akamjibu Mange. Sasa hii comment ndio ikamfanya Mange aje na posti nyingine ambao alikuja kutoa elimu na kufanya clarification. Kwenye posti hiyo alizungumzia tofauti uliopo kati ya kukopi pamoja na alikuja kuzungumzia tofauti iliyopo kati ya kukopi kazi ya mtu pamoja na kufanya sampling. Alisema Burna Boy nyimbo zote ambazo amefanya sampling, kama utakuwa unafuatilia katika album zake zote, huwa anatoa appreciation, anawataja majina watu ambao ni wamiliki halali wa nyimbo hizo, na huwa anatoa maelezo sahihi yanayojitosheleza kuhusiana na nyimbo hizo. Lakini tofauti na hilo, kwa ndugu yetu huku huwa hafanyi hivyo, anabeba kama ilivyo. Na hiyo ndio inayoitwa sampling, kwamba unachukua kionjo cha mtu ambaye either ni wimbo ulifanyika zamani ama umefanyika sasa, lakini unaupenda, unafanya kwa makubaliano maalum na yeye mtu ambaye ni mmiliki wa huo wimbo, alafu unamlipa. Na ndio maana kuna asilimia kadhaa ambazo watu huwa wanalipwa kutokana na nyimbo ambazo zilishatumika miaka ya nyuma, watu wanakula pesa mpaka sasa. Lakini mwingine akaja akamjibu Mange kwenye comments kwamba mnaosema Burna Boy anafanya sampling na anawalipa watu, anawalipa watu wa Marekani tu ambao wanafahamu kwamba siku ikija kuchafuka basi anaweza kalipishwa gharama kubwa sana na faini nzito inaweza ikamwangukia.
Lakini watu ambao wapo Nigeria na Ghana amefanya sampling za nyimbo nyingi sana na hakuna yeyote ambaye amemlipa. Hiyo ni sawa na plagiarism ambayo Bwana Ali ameizungumzia. Hivyo basi mwacheni Diamond Platnumz kwa sababu hata Burna Boy mwenyewe anafanya plagiarism. So umekuwa ni mjadala mkubwa sana, lakini mkubwa ni kikaango ambacho Diamond Platnumz amewekwa. Yeye ameshapanda pipa leo na kuelekea Canada ambako atakuwa na show mikoa tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti ndani ya Canada. Ni maeneo gani? Nitakuja kukujulisha hapa ili uweze kufahamu. Hatua TV with you everywhere.